J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu ameniamsha salama nikiwa na afya njema. Tukikutana katika maeneo ya station mbele ya kipaza sauti ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia ni jambo la kuendelea kumuomba Mwenyezi Mungu kwa mapenzi makubwa aliyotuonyesha sisi kwetu. Sababu na imani kwamba kuna wenzetu saizi wako sakata mauti, wako wengine saizi wako mahospitali hawajui lini watakuja uswahilini, lakini sisi Mwenyezi Mungu ametujalia afya njema, tumekutana katika maeneo ya station kama hivi nazungumza nanyi, ni jambo la kumshukuru, lakini pia ni jambo la kuendelea kumuomba Mwenyezi Mungu atulinde, aendelee kutupa afya njema.
Mikoi Kisugu, mambo ni mengi na ukiachilia mbali toka siku ya Ijumaa, Jumamosi, Jumapili na leo ni Jumatatu, ekaeka zinaendelea za kuijenga Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna mengi ambayo tumeyaona na kuyashuhudia. Kubwa hasa ni hili linaloendelea kwa mwekezaji Mo. Kuna watu wanasema anatengenezewa namna ya kususa. Tumeliona andiko la Ahmed Ali ambaye ni semaji wa Simba Sports, lakini tunayaona yale ambayo yanahusiana na wachezaji. Baadhi ya wachezaji wanasadikika kujivunja. Kuna wale ambao tayari wamepokea kandarasi kutoka vilabu vinginevyo na hivyo wanaigomea Simba Sports kusaini kandarasi nyingine ambazo wanaongezwa. Kwanza umezishuhudia taarifa hizo, pili umezipokea vipi?
Mimi nimezishuhudia na nimeziona kwenye mitandao ya kijamii. Mapokezi kila mmoja anapokea kwa namna ambavyo alivyoliona hilo tukio. Lakini kakaangu Mtito hapa ametoka kusema hapa kwa namna ambavyo kuna mheshimiwa mmoja, hatuna sababu ya kumficha Mheshimiwa Sanga alipotoka katika vyombo vya habari kwenda kumshumu mwekezaji wetu na kwenda kuzungumza maneno ambayo mimi nasema hayafai. Ni jambo ambalo kiukweli limetugusa sana wana Simba na linatukera sana. Moja, kutokana na namna ambavyo nafasi aliyokuwa nayo mheshimiwa. Lakini pili, kwa namna ambavyo wana Simba wanavyomheshimu na mimi kile ambacho alichokifanya kikupaswa. Moja, kabla hujaingia ndani, kabla kukaa kwenye mic kuzungumza, angeelewa nafasi yake yeye nani.
Kabla ya kuzungumza
Kabla ya kuzungumza angejitathmini nafasi yake. Lakini mheshimiwa anatakiwa ajue pia na yeye alivyojua watu na yeye watu wanamjua. Kakaangu hapa amezungumza Mheshimiwa Sanga, yeye ndiye aliyekuwa mkurugenzi wa Singida. Ndio kiongozi wa kwanza Singida kumtoa mchezaji sadaka kumpeleka Yanga free agent, nenda. Na ili kutaka kujua ukweli, mwambie atutafutie picha 4 za mikoani aliyokwenda kuishuhudia Simba kama yeye Simba kweli. Nafasi hiyo hana.
Akienda anatuhujumu
Unangoja nikwambie, kuna muda Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni haki yake peni. Tuwapongeze sana watani zangu, hususan wabunge wa watani. Wanaonyesha mapenzi na timu zao.
hapo Juma, sikilize vizuri hapo.
Wanaonyesha mapenzi ya kweli ya timu zao. Kuna mechi, kuna muda mwingine unamuona ndugu yangu mbunge wangu Mheshimiwa Ulega, tunamjua ni Dar es Salaam Young Africans. Si ndio? Mheshimiwa Bastarimbo unamjua kwamba ni mwanachama nini? Dar es Salaam Young Africans.
Kuna Anthony Mavunde.
Anthony Mavunde unamjua kwamba huyu Dar es Salaam Young Africans. Si ndio? Mbunge wa nani yule Mheshimiwa Waziri Mwigulu Nchemba unamjua kwamba huyu ni mshabiki na mwanachama Dar es Salaam Young Africans. Yanga inapokwenda kucheza kwenye mikoa wanakwenda kupambana kuhakikisha timu yao inapata mafanikio.
hata kwa hamasa,
Hata kwa hamasa. Anthony Mavunde akaenda mbali zaidi kwa mapenzi yake, simlaumu yule mtani wangu atanielewa vizuri. Kwa mapenzi yake kuna muda aliweka hata zawadi ya goli timu yake, mchezaji wake akifunga anatoa hamasa ya goli. Hii yote kuhamasisha wachezaji wake waende wakajitume ili mradi timu yake Nompa Fly ipate kufanyaje? Ipate matokeo. Sanga anaweza akatuambia mfano gani ya kuionyesha ili wana Simba wajue kwamba huyu kweli ana mapenzi ya Simba
zaidi ya kutuhujumu.
zaidi ya hujuma.
Vipi na yeye aweke pesa katika kila goli ambalo Simba atakuwa anafunga?
Nimetolea mifano ya kuonyesha namna wabunge wenye mapenzi ya kweli na timu zao. Hivi ni kweli Sanga na mapenzi ya kweli na Simba? Kipi ambacho Sanga anaweza kutoka kabla ya matatizo ndani ya Simba akasema hiki nimekifanya Simba kwa mapenzi yangu? Mechi gani ambayo Sanga ameamua kusafiri kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine kwenda kutoa support juu ya timu yake?
Anasubiri kipindi cha matatizo amalize ya kwake kwanza kule kwenye jimbo, alafu aje kwenye Simba huko. Atuache.
Asitembelee nyota
Tunamheshimu kwa nafasi yake. Tunawaheshimu waliyemteua kutoka kwa jimbo lake, kwa sababu tunajua wengine waliyemteua ni Simba.
waliomchagua
Kwa nafasi aliyokuwa nayo, kama yeye kweli ana mapenzi ya Simba, angekuwa na uwezo wa kuita viongozi wa Simba kukaa nao, kuambia kwamba hii njia tunayopita sio sahihi, tupite kwenye njia hii. Sasa leo Mheshimiwa Sanga anakuja mbele ya maiki anaongea. Alikuja kushtaki, alikuja kutoa taarifa au anakuja apewe msaada?
Alizungumza.
Swali langu, akisikia yeye atujibu. Mbele ya maiki aliyekuja yeye mheshimiwa, kwa heshima aliyokuwa nayo, amekuja kutoa maelezo wana Simba wajue, amekuja kushtaki au amekuja kuomba msaada?
Swali tuulize hapo kwa mwekezaji, nini ambacho unadhani ni tatizo? Kwa sababu sio Sanga tu, wapo baadhi ya wengine walizungumza kabla hata yeye kushika timu kama nafasi ya mwekezaji, na kubwa hasa ulikuwa unamuona si mtu sahihi kwenye nafasi ya uwekezaji ndani ya Simba Sports. Na haya katika kipindi hichi ambacho mnasema mpo sakalatul mauti yanaendelea kuonekana kwa hivi sasa, shutuma zikienda kwa mwekezaji na zinaenda kwa uongozi na zinaingia ndani mpaka kwa wachezaji.
Unajua kuna kitu wanaita interest, si ndio? Za mtu. Sasa usizibebe ukatuletea kwenye timu yetu huku. Hao wote waliosimama mo hao mheshimiwa wana yao, kuna nyuma ya pazia. Lakini kwa sababu ameamua kuja mpira, kakaangu hapa Mtito amesema kama unataka kuja kwenye mpira njoo ili tupate kukujibu. Usije na kofia uliochaguliwa ili ukataka kujifichia. Huku kwenye mpira ikiwa mbwai na we nini? Mbwai. Ukituvuruga nasi tunakuvuruga. Si umeelewa vizuri?
Wamwache Mo.
Leo Mohamed Enterprises almaarufu Mo anaichukua Simba kilenki kwenye bara la Afrika ni ya zaidi ya 111. Leo kakaangu amesema hapa Simba ni ya 7 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Unazungumzaje mafanikio ya Simba ndani ya miaka 5 bila kumtaja Mo? Yeye kwa kauli yake anasema Mo uwekezaji wake kanjanja. Kwa nini wakati tunapata mafanikio asiseme Mo uwekezaji wake kanjanja? Alisema hayo.
Hatukusikia kauli.
Tunamheshimu Sanga. Tunamjua namna alivyokuwa mkurugenzi wa Singida na tunajua namna ambayo alikuwa anatufanyia sisi Simba Sports, tunajua.
wa Singida aliyokuwa anatufanyia. Hey,
Tunamheshimu. Leo Simba inalipa mishahara zaidi ya milioni 600 maskini. Si ndio? Nani analipa? Alafu leo anakuja maneno, unajua bwana mwekezaji, si unafanyaje?
ujanja ujanja
Sanga, uko serious kweli? Unaitakia mema kweli Simba? Haya turudi. Wewe kweli Sanga Simba. Tuonyeshe nini umefanyia kiasi kwamba ili watu tujue kwamba wewe Simba ndani ya Simba. Kwa hiyo mimi kikubwa ninachotaka kuzungumza, tunamuomba sana Mheshimiwa Sanga. Tunamuomba sana Mheshimiwa Sanga. Hawaombe msamaha wana Simba amewakosea.
Nilimsikia mtu mmoja maarufu akizungumza, mdogo wa mwekezaji wa Young Africans aichukue Simba Sports. Ni rahisi kiasi hicho kuwa kuna watu ambao wanaitolea macho Simba na wanaona kuna sehemu wanaweza kuifikisha ambapo huyu mwekezaji wa sasa pengine anaweza akawa anakwama kufika.
Unajua swali uliloniuliza nimemkumbuka marehemu bibi yangu, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi.
Alishawahi kukuuliza hivi?
Bibi yangu ikifikaga jioni usiku anakaa anaanza kutupa hadithi. Hapo zamani kulikuwa na zimu lina meno makubwa. Umeona vizuri? Akitoka hapo anaweza kukaa akasema bwana lilikuwa dege likiruka linabeba watu zaidi ya milioni 1 linaruka. Marehemu bibi anatupigia nini?
Story.
hadithi.
Achana na hadithi. Haya yote yanakuja baada ya mafanikio ya Simba. Ndio wanakuja wawekezaji leo wanaonekana. Mo kachukua Simba miaka mingapi?
Sema sasa hivi miaka mingapi
Mingapi? Simba wanafaa wana survive na maisha. Hali inakuwa ngumu.
tumevunja viti sisi pale.
Nani alikuwepo? Matajiri wote walikuwepo.
Walikuwepo?
Kwa hiyo sasa hivi wanajitokeza baada ya Simba kwa mafanikio kwa ya 7 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Nenda kawaambie wana Simba wanasema watakufa na Mo, wataamka na Mo, watatembea na Mo.
Pengine labda wanaona kuna sehemu hapa ambapo mafanikio yamefikiwa, wanaweza wakaifikisha pale ambapo mnashindwa kuvuka sasa hivi.
Mo kashindwa.
Hakuna.
Mo kashindwa. Kwanza ukitaka kumjua Mo mkweli, ninayo clip kwenye simu yangu humu.
Sio kweli.
Anasema ndani ya miaka 5 ya Simba nihakikishe Simba inakuwa tano bora kwa ubora katika bara la Afrika. Huyo ndio mwekezaji wa kweli. Simba ya ngapi sasa hivi?
Kwenye hilo wamefaulu.
Simba ya ngapi?
Ya 7
Kwa ubora kwenye bara?
Afrika.
Kwenye nchi 54. Kwenye timu 800 na ngapi? Na 10.
Vilabu
810 vilabu kwenye bara la Afrika, Simba ya 7. Alafu mtu anasema hakuna chochote mwekezaji alichokifanya. Wanamkosea. Wanamkosea. Na ndio maana leo ukijua haya mafanikio unaweza kwenye nchi, mwaka jana tu ukitaka kujua mafanikio, mwenye mpira wake aliopewa dhamana kwenye bara zima la Afrika kaanzisha mashindano ndani ya nchi, kulikuwa na bingwa alienda. Ndani ya nchi kulikuwa na bingwa alichaguliwa. Sio bingwa Tanzania tu. Sikiza nikwambie, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Sudani, kuna sehemu zote kuna mtu aliyechaguliwa katika mashindano hayo zaidi ya Simba.
Uganda, Sudani,
Kwenye hizo nchi mabingwa hakuna.
tena kupewa na uwenyeji, ufunguzi
Kwa hiyo mimi nawaambia wana Simba, ni kweli lazima tunapitia katika kipindi kigumu, kipindi ambacho mimi binafsi nasema kwenye football ni jambo la nini? La kawaida. Kuna mwingine anaweza kulaumu wachezaji, kuna mtu mwingine. Kwanza mimi nataka niseme jambo moja tu dogo. Kakaangu hapa shahidi, Mtitu atakuwa shahidi. Maana yake lazima nikiri kwenye Simba huyu kanizidi. Nimemkuta kwenye Simba. Haijawahi kutokea toka mimi nianze kuifahamu Simba, uongozi uliokuwa madarakani kwenye Simba kwa kubalika na wanachama na mashabiki wote kwenye Simba. Si umeelewa vizuri? Haijawahi kutokea na wala haitatokea management yoyote ya Simba ikawa madarakani ikakubalika na wanasimba wote. Nikupe mfano uliokuwa hai sana. Ukiniuliza ndani ya moyo wangu kidhati kabisa, Mwenyezi Mungu shahidi, katika makatibu wa Simba waliofanikiwa kuna katibu alikuwa anaitwa Kasim Mohamed Dewji, ndio katibu ambaye alifanikiwa. Alifanikiwa ndani ya pichi na akafanikiwa nje ya pichi. Lakini katika katibu aliongoza kwenda mahakamani kwenda kuitetea Simba kushtakiwa na wana Simba, Kasim Dewji.
dhahiri dhahiri,
Lipi unataka kulisema hapa?
tena mpaka ngwara akapigwa
Nisikilize vizuri. Leo Jumatatu naamua kuzungumza kile ambacho kilichonyoka. Simba tunakwenda kumfunga Zamalek ya Misri nyumbani kwao. Simba ikiwa na viongozi watatu, katibu mkuu Kasim Dewji, si ndio?
kama mwenyekiti.
Mweka hazina Jose Jackson, makamu mwenyekiti Malcolm Masanja.
Basi
Lakini Kasim anarudi, Simba anakwenda kumfunga Zamalek ya Misri, akatengenezewa issue, Kasim alitaka kuuza ile mechi. Na wana Simba. Kaka, kweli unakumbuka hiyo?
hivyo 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 hivyo.
Tatizo ni ninyi wanachama.
Kwa hiyo kuna muda inawezekana Simba tatizo ni wana Simba.
Mimi si nilikwambia kutoka mapema.
Si umeona vizuri? Na hakuna management ambayo inaweza kukaa madarakani 100% ikakubalika. Samahani kidogo Jafet, kuna mambo madogo sana nataka kuzungumzia nyemana hapa. Samahani kidogo kama nitawakosea. Kwa sababu nazungumzia tunataka kujenga kwa wana Simba wajue. Kuna manabii walioletwa na Mungu duniani kuja kuwahubiria watu maneno mazuri ya Mungu, lakini manabii hao pia nao walipingwa na watu ambao wameletwa kwa ajili yao. Si unanielewa vizuri hapo? Kwa hiyo kikubwa nilichozungumza, hata haya ambayo tunayopitia, mimi nafikiri katika maisha ni jambo la kawaida katika wanadamu.
Tumalize na hili la mchezaji. Abaki au kama ni muda wake sahihi yeye kutoka atoke.
Mimi naamini kwamba Kibu Dennis ni mchezaji. Sio Kibu Dennis tu. Wachezaji wote waliokuwa katika Simba ni wachezaji. Na wote mpira ndio ajira yao. Na kila mchezaji au kila mwajiriwa, cha kwanza na ukiangalia kwa mwajiri wake ni maslahi yake.
Kama kuna mchezaji wote ndani ya Simba akiona Simba maslahi madogo, amepata sehemu ambapo kuna maslahi makubwa zaidi ya Simba.
Aende.
Ruksa. Lakini wapo
Jafet, tulia kwanza. Mbona unang'ang'ania kuondoa hii maiki? Au nimekugusa?
Nilikuwa nimepata swali na
Jafet, mimi nakujua mdogo wangu, nawe umepita kwenye mikono yangu. Sasa hivi uko Will Sport, najua wapi ulitoka kwa sababu ya maslahi. Kwa hiyo mchezaji yote aliyokuwa Simba, moja kuitumikia Simba si kwa mapenzi, anatumikia Simba kama kazi. Mtu yoyote anayefanya kazi cha mbele kinamsukuma maslahi. Kama maslahi madogo, kwa nini anang'ang'ania kukaa?
Wewe si ulikuwa bato.
Kwa hiyo mimi ninachozungumza sio Kibu Denis tu ambaye anazungumziwa sana kwenye Simba. Mimi nakwenda kuzungumzia wachezaji wote wa Simba kwa ujumla, kwamba kama kuna mchezaji kuna eneo amepata lina maslahi zaidi kuliko Simba, mimi Kisugu
kuna maeneo matatu aliyazungumza Engineer Hersi Said. Akazungumza development ya mchezaji, climax yake pamoja na downfall yake. Kwa maana ya kwamba kuna muda mchezaji anaweza akahitaji kuongezewa dau lakini akawa kwenye development au climax. Lakini kuna muda wa kuachana na mchezaji ambao ni downfall yake, klabu inaona kwamba huyu kwa namna alivyo deliver katika timu na muda aliotumikia, basi ni muda sahihi wa yeye kuondoka. Kibu Denis unamweka kwenye nafasi ipi? Klabu iendelee kubaki nayo kwamba yupo kwenye peak performance yake au yupo kwenye development au ni downfall yake?
angejua hilo asingemfanyia Faisali aliyomfanyia. Shida na nyinyi mnaanzia nyinyi, mkitakiwa kumuoji hilo. Mbona check up?
Aliondokaje Faisal?
Lakini cha pili nimesema maslahi ya mchezaji. Lakini cha tatu, kuna muda kama maslahi hayaendi tu kwa mwajiri, kwa mwajiriwa, maslahi kuna muda anakwenda pia kwa nani? Anayeajiri. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo kuna muda mwajiriwa anaangalia maslahi, kuna muda naye mwajiri anaangalia maslahi. Si umeelewa vizuri Jafet? Kwa hiyo katika hili tuachie nafasi kati ya mwajiri na mwajiriwa.
Na mwajiri.
Kisugu, unajua kukwepa mitego Kisugu.
Sasa mtego upi alikuwa?
Kanikwepa?
Lipi?
Kanikwepa. Nimemuuliza kwa Kibu Denis. Nimemuuliza yeye anachagua yupo kwenye development, climax au downfall ya mchezaji, kwamba kiwango kimeshuka, klabu iachane naye, kiwango kinapanda, au yupo kwenye peak performance ambayo mchezaji ana haki ya kusema mkataba ufanyiwe marekebisho, na kama timu inaona ipo haja ya kufanya marekebisho, basi ifanye marekebisho ya kurekebisha mkataba ili yeye anufaike na kile ambacho anakitoa kwenye timu. Kaluka kaenda kwa Faisal.
Nimesema hivi, nimesema na nitaendelea kusema, Kibu Denis ni mchezaji wa Simba. Kibu Denis ni mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania. Kibu Denis kuwepo Simba maana yake Simba wamemkubali, ana uwezo na ndio maana kufanyaje akawepo ndani ya Simba. Lakini nikasema Kibu Denis kuwepo ndani ya Simba ni mchezaji ambaye moja inayosukumwa na maslahi kuwepo ndani ya Simba. Na maslahi hayawezi kuwa kwa mchezaji, maslahi yanakuwa pande zote mbili, aidha kwa mwajiriwa au kwa nani? Kwa mwajiri. Katika hawa kuna muda kila mmoja anaangalia maslahi.
Ndio maana akakupa mfano wa Faisal wakati anaondoka Yanga, yeye mwenyewe si aliona hana maslahi.
Si unanielewa vizuri? Nimeangalia maslahi ya hawa. Maana yangu nikiwa hivi, maana yangu nikiwa Kibu Denis anaweza kusema namna ambavyo nilivyoitumikia Simba, nguvu zangu nilizozitoa, nahitajika kuongezewa nini?
Maslahi.
Maslahi. Sio? Management ikakaa akasema hapana, sisi kweli tulikuajiri, lengo na nia yetu na madhumuni liwe hili, ukutimiza hiki ambacho nilichokitaka, sisi uwezo wa kukupa.
Hatuna.
Jafet, sijibu kwa kuna namna ambavyo wewe unavyotaka nikujibu.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania, kuosha pamoja na kuseti Ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.